Yedede ndani ya nyumba tena. Hii hapa ni My Demon katika episode ya 5 tu, baada ya kutamba sana na episode ya 4. Sasa tuko live na episode ya 5 bila chenga. Kumbuka inapigwa live kizazi kutoka ZC Production, chumba la burudani. Langu jina ni Tefalo DJ, kama kawa kama dawa kama kawaizo, ndani ya nyumba tena. Hebu tuunganishe kidodi safi iliyopita yaani episode ya 4, na hii tunaenda kuchapa ikiwa ni episode ya 5 tamthilia bomba Sara asema My Demon ya The Chosen One. Kama kawa kama dawa kama kawaizo, hebu tuendelee kutamba kizazi zaidi kwa 06864146 unaipata hapa movie bila maluelue yoyote. Wasa bado tuendelea kutamba na story ambayo nasema ni My Demon. Hii imeendelea kwenye mitambo safi zaidi, kwa hiyo tulia hapo, endelee kupata burudani kizazi zaidi. Hapa tuko na bibi ya kuita Dodoe na Guwon, au unaweza kumuita Jion Guwon, ila Guwon inapendeza zaidi. Basi tunaunganisha pale ambapo mkali alikuwa anahitaji kumlazimisha bibie uweze kufanya mabadilishano, na kama angepata nafasi ya kuweza kurejesha tatuu ambayo ilikuwa katika mkono wake, lakini mwisho wa siku aliweza kufeli, na hiki kitendo kiliweza kumkasirisha sana bibie na kuona mtu huyu ni kama amekuja tu kwa ajili ya kuharibu kile ambacho alichonacho katika maisha yake. Ilimuumiza sana mkali, aliona ni kama anafanya kitu cha kipumbavu zaidi, kulazimisha kitu ambacho kiukweli kisingewezekana. Na bibie aliamini labda mkali naye ni miongoni mwa watu ambao wanahitaji pesa, hivyo alimpatia pesa tu mshikaji na kumwambia kama shida ni pesa, tafadhali chukua pesa na uniache mimi na maisha yangu. Lakini kwa wakati mkali alikuwa amejisikia vibaya sana kwa kile ambacho kimetokea. Basi akiwa ametulia ndani ya gari, ghafla tu aliweza kuingia mshikaji wake. Anasema siwezi kujua ni nini ambacho unapitia kwa wakati huo, lakini ninachoamini ni lazima hakikisha unapambana kurejesha kitu ambacho unaamini kina usahihi kwa upande wako. Basi moja kwa zote upande wa pili kwa bibie akiwa katika eneo la barabara huku ndani ya taksi moja, akiwa amechoka sana kwa kile ambacho ametoka kukipata kutoka kwa mkali, na ni mtu mwenye mawazo sana. Leo ambaye upande wa pili kwa mtu mmoja hivi anaitazama sana ile simu ambayo ilidondoka siku ya mauaji, na maana huyu ndo mtu ambaye alihusika katika ile tukio la mauaji. Kisha anakusanya vile vitu na kuviweka katika drawer moja hivi, lakini baadaye kuna mtu anakuja kuchukua vile vitu. Tunajua hawa watu wana muunganiko wa aina gani, lakini pia mtu ambaye alichukua vitu vile anaonekana naye ni mtu ambaye yuko katika mission moja nzito sana, ila mtu huyo anapenda kutumia kiberiti cha gesi. Unakwambia upande wa pili kwa mwanadada ambaye anafanya kazi na mkali wa kuitwa Guo, naye alikuwa anahitaji kujiweka sawa zaidi. Kumbuka hawa wapo kwa ajili ya mission maalum sana, yaani wao ni lazima hakikisha wanafanya zoezi zima la kusanya nafsi ambazo zinaambamba katika dunia pale muda wa kupotea unapokuwa umefika. Moja kwa moja upande wa pili kwa mama, naye hapa alikuwa anajaribu kumwombea sana binti yake Dodo kwamba aendelee kuwa na maisha marefu, lakini pia upande wa pili kuna mkali huko anaonekana na machungu zaidi, yani anafanya shughuli ya uwindaji. Lakini pia kuna bwana mdogo naye anaonekana ni miongoni mwa wale memba wa familia, ila ana shida fulani ya kujikuna sana. Hawa watu wote takribani watano wako katika mission ya kuhakikisha wanapambana tu na kumpoteza bibie kutoka katika kampuni ya Milaya Group Company. Hebu tuendelee kuchambua ile picha kitaalam zaidi. Basi hata yule bwana mdogo naye ni miongoni tu mwa hao watu, lakini bibie baada ya kufika katika ile eneo alikuwa anahitaji kuvuka barabara, lakini kumbuka kwa wakati huu bibie ana msongo mkubwa sana wa mawazo. Hapa alikutana na habari ambazo zinazungumzia juu ya kifo cha bwana mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Mr. Chai, ambaye alikuwa ni Head of Finance katika kampuni ya Milaya Group. Lakini akiwa na mbamba, kuna toyo moja hapa inakuja kwa spidi zaidi. Mtu huyu hatujui nini ambacho anahitaji kukifanya, lakini alirusha vitu ambavyo bila shaka vilikuwa ni kama asidi ambayo lengo lake mguse bibi, lakini kuna mtu aliweza kuzuia, ni mkali Guoni. Ile asidi haikuweza kufika katika mwili wa bibie, iliishia katika mgongo tu wa mwamba huyo. Kumbuka hii ni demon, hivyo kufa inakuwa ni kipengele zaidi. Bibi alishangaa sana kwa kile ambacho mkali amefanya, lakini mkali aliweza kumpa mambo machache tu bibi ya kwamba yeye sio binadamu, yeye ni demoni, ila watu wanapenda kuwaita wao ni kama mashetani tu. Hivyo yuko kwa ajili ya kuhakikisha anakamilisha misheni yake ya kuweza kukirejesha kile ambacho anaamini kimepotea. Lakini kitendo tu cha kumshika bibie katika eneo la mkono, yale makovu yote ambayo yalikuwa yametokana na asidi yaliweza kudisappear. Ina maana ya kwamba Fate ya watu hawa wawili au destiny ni kitu ambacho kipo pamoja, yani muunganiko wao na nguvu zaidi. Ina maana wakiwa karibu hakuna kitu cha hatari ambacho kinaweza kutokea wewe. Chumba inaendelea kutamba hiyo. Basi moja kwa moja Bia alifika katika eneo la kituo cha polisi kwa ajili ya kutoa tu maushahidi juu ya kile ambacho kimetokea na kama kuna mtu yoyote ambaye anamuhisi kwenye kile ambacho kimetokea. Lakini bibie anakumbuka muuaji aliwahi kumwambia Chae Jiong ndo mtu ambaye alimtuma, lakini alisema yeye hana shida na mtu yoyote na hicho kilichotokea hakitambui. Upande wa pili kwa Mkali akiwa anaendelea kumsubiri bibie katika eneo la kituo cha polisi, hapo alikuwa analetwa wahalifu mbalimbali ambao wengine wamefanya makosa ya kawaida ya uchezaji wa kamari, wengine wameshikwa kwenye masuala ya uzuulaji. Kama unavyojua katika kituo cha polisi kesi zinakuwa nyingi sana. Lakini pia kituoni cha polisi hapa kuna bwana mmoja alijaribu tu kumuuliza Mkali juu ya masuala ya umri wake, lakini mwamba alimwambia juu ya umri wangu wewe, yani nilikuwepo hata kabla hujazaliwa. Hii ilimshtua sana Mkali. Lakini kuna mhalifu mmoja ambaye alikuwa amekamatwa kutokana na michezo ya kamari, alifika na kupalamia kile kinywaji ambacho alikuwa amepewa Mkali kama mgeni tu. Basi tuliambiwa madamu huyo aliweza kunywa kile kinywaji kwa hali fulani ya uchafu zaidi kutokana tu na maisha. Lakini mwamba alipoona bibia amefanikisha kutoka kwenye mahojiano, alihitaji kuongozana na bibie tu kwa sababu ana vitu vingi ambavyo anahitaji kushare na bibie. Lakini mkuu wa kituo cha polisi aliongea na mwenzake na kusema kwamba naiona ndoa ya wawili hawa. Aha. Basi ndani ya gari mazungumzo kati ya Guoni na bibie wa kufahamika kwa jina Dodoe yalikuwa ni marefu sana. Mkali anamwambia mimi ninachohitaji nirejeshe kitu ambacho kipo katika eneo lako la mkono. Lakini bibie naye pia alimwambia inachotakiwa ukisha unatengeneza nafasi ya kunilinda mimi kama nahitaji kukilinda hicho ambacho unakitafuta. Ina maana ingekuwa ni vema kama ungekubali kuwa my bodyguard. Yani bibie aliomba tu mshikaji awe bodyguard wake ili mambo yakae sawa zaidi. Basi baada ya kufika katika eneo ambalo bibie anaishi, mtaalamu alishuka tu bila kufuata mipangilio na bodyguard anatangulia mbele baada ya kukaa nyuma. Hapa bibi alijaribu kumwelekeza tu juu ya kazi ambayo anatakiwa ifanye. Basi ilikuwa ni kwa mara ya kwanza tu, lakini Mkali bado alikuwa hajampa jibu bibi juu ya kile ambacho amekiomba. Lakini pia Zekila alionekana katika ile mitaa, ina maana alifeli kwenye mission yake. Sasa anarejea katika chumba chake, ana hasira sana kwa sababu lengo lake lilikuwa ni kuhakikisha anammaliza bibi, na kwa sasa amefeli. Episode ya 6 nakuja nikupe maelezo zaidi kwa nini huyu mwamba amekuwa akimuinda sana huyu bibie. Basi upande wa pili kwa mtaalamu akiwa na mshikaji wake wakiendelea kupiga stori mbili tatu, hapa aligusia juu ya kile ambacho aliombwa na bibie, lakini pia alimpa stori tu namna ambavyo wanadamu wanawachukulia wao kama ni mashetani. Na hii ipo katika ukurasa fulani, anajaribu kuelezea namna ambavyo kwa mara ya kwanza alipoingia katika eneo la dunia au uso wa dunia ni nini ambacho alikutana nacho. Anasema kulikuwa na kastori ambako kanazungumzia juu ya asili yetu sisi. Basi kuna bibie katika kanisa moja kubwa sana anatoa ushuhuda, anasema kwa mara ya kwanza nilivyomuona mtu huyu niliamini nimekiona kitu ambacho kina usahihi sana, kwani alikuwa ni mzuri, anavutia na mwenye ngozi yenye nyororo zaidi. Lakini watu hao wao walikuwa ni kama demon tu, yani kwa upande wetu sisi tunaita mashetani. Wala sikupata nafasi ya kumuona tena katika maisha yangu mengine. Hiyo ni story ya Guon tu, namna ambavyo watu wanawachukulia wao tangia miaka hiyo. Anasema sielewi nini naweza nikafanya, lakini niko katika wakati mgumu sana, kwani ili niweze kutengeneza nafasi ya kufanikisha anachokihitaji ni lazima tu nikubaliane na ombi la binti hiyo, itanisaidia mimi kukipata ninachokihitaji kutoka kwa bibi wa kuitwa Dodohe. Hasa baada ya kuangalia simu yake hapa alikutana na message nyingi sana ambazo zilikuwa zimetoka kwa bibie zikimtaka juu ya kubali kile ambacho ameambiwa ni kama ombi tu. Ingekuwa ni vyema kama angetengeneza nafasi ya kwenda kumlinda bibie. Basi mwanaume alijaribu kumtumia ujumbe bibie, lakini alikuwa na kifurushi, hivyo moja kwa moja upande wa pili kwa bibie. Hapa anakumbuka kumbukumbu na namna mwanaume ambavyo ametoa maisha yake kwa wakati mwingi sana akiwa na lengo la kuhitaji kumsaidia, lakini mambo bado yalikuwa yanakuwa magumu zaidi. Hii ilimfanya bibie ajisikie Kitu kimoja katika moyo wake. Lakini ikiwa hapa kwenye taarifa ya habari aliona kuna habari ambazo zinazungumzia juu ya kilichotokea kwa Mr. Chai. Moja kwa moja alimpigia simu Madam Juu na kumjuza tu ya kwamba je, juu ya zile taarifa ambazo zinaendelea katika mitandao na yeye anazijua na anazichukuliaje sasa, kwa sababu imekuwa ni kama aibu tu kwenye kampuni na mtu huyo anaonekana ameuawa na aliyemuua ni kwamba anaonekana na muunganiko sana wa asili na yule ambaye alikuwa anahitaji kumwangamiza bibie. Basi madam baada ya kupata zile taarifa alimpigia simu mtu mmoja ambaye hatuwezi kumuona ile yeye anamuita Miss Yuni na kumpa taarifa ya kwamba ingekuwa ni vema kama dokumenti zote za muhimu zingeweza kufika katika mikono ya madam. Sasa ni nini ambacho anakificha Madam juu ya hiki ambacho tunakiona katika tamthilia bomba sana ya My Demon? Wasema upande wa pili kwa mtaalam sasa akiwa na furaha sana na akiwa anaamini tu ana option nyingine zaidi ya kwenda kubali kile ambacho ameambiwa na bibie. Alikuwa anamjuza tu rafiki yake juu ya mambo mengi sana ambayo atakwenda kuyafanya kuhakikisha anarudisha kile ambacho ni kama hazina kwa upande wake. Hasa akiwa anapiga stori mbili tatu hapa, rafiki yake alidai anasikia kama harufu ya kitu kinaungua. Basi kwenda kujiangalia sasa, mkali katika eneo la mkono anakuta moto unawaka. Hawa washikaji waga wote ni kama vichwa hakuna hawa. Cheki namna ambavyo wanauzima huo moto. Aha. Hasa unaambia kalikuwa ni kamzozo sana mpaka bibie baada ya kuingia kufanya kitendo cha kumwaga maji, hii ikawa imesaidia kuweza kuzimisha moto. Hasa mwanaume anajiuliza kwa nini inatokea hali kama hii. Moja kwa moja upande wa pili kwa bibie, ikiwa ni asubuhi, anapokea simu na hii simu baada ya kuiangalia ilikuwa ni simu ya mkali wa kuitwa Guone. Anasema sasa nafika hapo katika eneo la kazi, nahitaji kuja kufanya kazi ambayo uliniomba nije nifanye kwa upande wako. Lakini mwanaume aliamini tu ni vema lazima abebe barafu nyingi sana ili kitakachotokea kiweze kuzimwa na barafu. Kama moto utatokea, yatatia kidole kwenye hizo barafu ili kumaliza mambo zaidi. Basi alifika na kumkuta bibi amejiandaa, na sasa hapa anadai ya kwamba yuko tayari juu ya kile ambacho bibi alikiomba kama ombi tu. Akiwa hapa ametulizana mkali, anasikia joto katika eneo lake la mfuko huko. Ile kuangalia anakuta tena moto unaoka. Sasa ambacho alifanya ni kuchukua kidole na kukitia kwenye barafu. Hii ilimshtua sana bibie, lakini mwanaume alisema anachohitaji ni msaada mmoja mkubwa sana kutoka kwako. Nahitaji tutoke hapa tuelekee eneo moja, kwani naamini fate yetu moja na destiny yetu moja. Kile ambacho nikikiamua mimi, kama utakilizia, kitaweza kufanya mabadiliko. Alimwomba sana bibie, na bibie alikuwa na namna, kwa sababu alisema endapo atafanya kitu hicho atampa ofa ya kukubali kuwa mlinzi wake. Basi moja kwa moja bibi alikubali kwa moyo wote, na hapo waliweza kutoka katika eneo moja na kuhamia katika eneo la pili, wajikuta hapo juu kabisa ya ghorofa. Na hapa mkali anasema leo ni lazima nimalize kile ambacho nilikianza, kwa sababu ni lazima nirudishe ile nguvu ambayo ilikuwa na umuhimu sana kwa upande wangu. Sasa ni nini ambacho bibi atakifanya juu ya ghorofa? Na mkali anasema lazima amalize kile ambacho amekianza. Bwana, usigose katika sehemu ya sita, mzigo bomba sana wa My Demon ambao utakuwa unapigwa kutoka SDC Production, jumba la burudani pale na Mr. Faru DJ kama kawa kama dawa kama kawezo ndani nyumba tena hapa. Hakikisha una like, una comment, una share, una subscribe ili mambo endelee kwa kizazi zaidi. Hii wanaita My Demon kutoka SDC Production, jumba la burudani kama kawa kama dawa kama kawezo. Here we go. Eze chao.